Hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda. Uteuzi huo wa Baba Mtakatifu unakuja mara baada ya Jimbo Katoliki la Mpanda kubaki wazi, ambalo lilikuwa linaongozwa na Mwasham Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye aliteuliwa kuwa askofu mkuu mpya wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwasham Eusebius Nzigilwa, ambaye ndiye aliyeteuliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda, aliposti picha yake akiwa na Baba Mtakatifu, huku watu wengi wakimiminika kumtakia kila laheri, akiwemo Aveneema huyu akimwambia hongera na kila laheri Baba Askofu Nzigilwa, wana Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tunakushukuru kwa kujitoa kwako katikati yetu. Baba, umebatizwa, unatumwa kuitangaza Injili. Umisionari mwema Jimbo Katoliki la Mpanda. Lakini akaja za Chilimo akasema tunamshukuru Mungu, hongera sana baba. It's so sad that we will miss you so much in Dar es Salaam. Hiyo ni picha ya kwanza aliyoiposta Askofu Eusebius Nzigilwa akiwa na Baba Mtakatifu Francisco. Lakini picha yake ya pili aliyoiposti, amekuja akaposti picha yake akiwa ndani ya mavazi mekundu akaandika kuishi kwangu ni Kristo. Hayo ndiyo maneno ya Askofu Eusebius Nzigilwa aliyoyasema mara baada ya kuteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda, akiondoka kwenye nafasi yake ya kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Maaskofu mbalimbali wamezungumza, akiwemo Askofu Severin Niwemugizi, askofu wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, lakini pia amezungumza Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na pia rais wa Baraza la Maaskofu Mwasham Gervas Mwakiswabila Nyaisonga naye amezungumza. Kufahamu aliyoyazungumza, endelea kufuatilia video hii, nikianza na Askofu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi. Fuatilia walichokizungumza, kisha usiache kusubscribe YouTube channel ya Radio Maria Tanzania, na ni vyema na haki pia basi ukituachia maoni yako kwenye comment box. Mimi naitwa Isaac Boniface.
Kwanza kabisa nampongeza Baba Askofu Eusebi kwa Baba Mtakatifu kumwamini na kumteua kuwa askofu wa jimbo la Mpanda. Ni kidogo changamoto kwetu ambayo alikuwa anafanya kazi kwetu na pamoja nasi, lakini basi kanisa la Mungu popote lilipo linahitaji watendakazi na linahitaji uinjilishaji. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea kila laheri anapojiandaa sasa katika awamu hii mpya ya utendaji na utume wake. Kwa waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nawaagiza tuendelee kusali, kumwomba Mungu kwa ajili ya Askofu Nzigilwa, lakini pia kumwomba kusudi atupatie wasaidizi wengine ambao wataendeleza pamoja nasi kulisukuma gurudumu la uchungaji na maendeleo ya jimbo. Nawapongeza na kuwatakia kila laheri, maana wanapata sasa askofu wao watatu tangu jimbo lianzishwe.
Uteuzi wa Baba Mtakatifu tunaupongeza. Tumesubiri kwa hamu kubwa sana kwamba jimbo la Mpanda lipate askofu, na tunafurahi kwamba Baba Askofu Nzigilwa ameteuliwa kuwa askofu wa Mpanda. Kwa vyovyote vile ni furaha kwa kanisa la Tanzania kwa ujumla, ni furaha kwa namna ya pekee kwa wana Mpanda. Tunawapongeza kwa kupata mchungaji. Tunaendelea kumwombea Baba Nzigilwa kwa kuwa tayari na uzoefu sasa wa mang'amuzi ya muda kitambo kama askofu. Tunajua hakuna wakati jukumu linakuwa jepesi, lakini walau hata kuwa mgeni kabisa kabisa kupambana katika kufanya jukumu lake kule. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa uteuzi huu na tunaendelea kumwombea mwenzetu basi alichukua hilo jukumu kwa moyo mkuu, kwa ujasiri, kwa sababu mazingira labda aliyokuwa nayo pale Dar es Salaam ni tofauti kidogo na ya Mpanda, lakini basi Mungu amejua kwamba huyu anaweza na anataka amtumie na kuliangalia kundi lake kule Mpanda, na tunawatakia kila laheri kwa kweli katika utume huu anaokwenda kuanza kule Mpanda.
Mimi naitwa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa jimbo la Mbeya. Ninafurahi kusikia kwamba jimbo la Mpanda, jimbo ambalo nilikuwa askofu huko, limepata askofu. Nawapongeza sana wanampanda kwa kusali kwa bidii na sala zao zimesikilizwa, wamepata askofu mwingine wa kuwahudumia kama mchungaji mkuu wao. Vile vile nampongeza sana Askofu Eusebius Nzigilwa kwa kuteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Mpanda. Hakika sala zetu tulizokuwa tunasali muda wote kwa ajili ya jimbo hili la Mpanda zimesikilizwa. Nashirikiana na naungana wana Mpanda wote kumshukuru Mungu kwa zawadi hii tuliyopewa Askofu Eusebius Nzigilwa. Askofu Eusebius Nzigilwa ni kaka yangu katika kusoma na katika uaskofu, na nafahamu ni mchapakazi mzuri na ana vipawa vingi. Hakika yeye ni mtu anayestahili kabisa kulitumikia jimbo la Mpanda, na jimbo la Mpanda litapiga hatua kubwa sana kiuchungaji na kimaendeleo kwa ujumla, kwa sababu amempata mtu sahihi anayeweza kufanya kazi nao bega kwa bega. Hongereni, Mungu awabariki. Jimbo la Mpanda lidumu na lizidi kustawi. Asanteni sana.
Wanasayansi, madaktari wanahangaika kutwa kucha, juhudi zinagonga mwamba, hakuna dawa. E Bwana, tunakufa tuone huruma.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mapambano dhidi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona linapenda kukazia mambo makuu matatu. Waamini wajibidiishe kufahamu mambo muhimu kuhusiana na ugonjwa wa korona pamoja na dalili zake. Maaskofu wanabainisha hatua msingi ambazo zimechukuliwa na Kanisa Katoliki nchini Tanzania katika ujumla wake, na mwishoni maaskofu wanatoa ujumbe mahususi kwa waamini na watu wa Mungu nchini Tanzania katika ujumla wao. Maaskofu wanaelezea visababishi vya virusi vya korona na jinsi vinavyosambaa mwilini. Dalili zake ni homa kali, mafua, kikohozi, kuchoka, kupumua kwa shida, kukosa hamu ya chakula, kuumwa na misuli pamoja na kichwa. Dalili za kwanza za maambukizi huanza kuonekana kuanzia siku ya pili hadi siku ya 14 baada ya kuambukizwa. Kama hutachukua hatua za mapema, maambukizi huweza kusababisha kifo. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limechukua hatua zifuatazo mintarafu maadhimisho ya ibada mbalimbali. Mazoezi ya kwaya na uimbaji wakati wa ibada yamefutwa. Muda wa ibada umefupishwa na badala yake idadi za misa imeongezeka. Waamini wanapokea Ekaristi Takatifu kwa kutumia mikono tu, pamoja na kuzingatia umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu kanisani. Waamini wanapaswa kunawa mikono na sabuni na maji yanayotiririka. Mihimili ya uinjilishaji inapaswa kuwa makini na kuchukua tahadhari ya kujikinga, kusitishwa kwa maji ya baraka ya kuchota na kuchovya, kutokupeana mikono wakati wa kutakiana amani. Kwa wale waamini wanaojisikia kuumwa wasishiriki katika jumuiya ndogondogo za Kikristo wala ibada ya misa takatifu. Wale wanaohesabu sadaka wanapaswa kutumia vitakatishaji. Waamini watumie barakoa. Wakati huu wa mapambano dhidi ya virusi vya korona, si vyema kuchangia vipaza sauti wala vitabu vya sala wakati wa ibada. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linasema lina ujumbe maalum kwa Wakatoliki pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma kiroho na kimwili kama njia ya kukimbilia huruma na upendo wa Mungu ili aweze kuwanusuru na janga la korona. Watanzania wajikinge kwa kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali pamoja na wataalamu wa afya. Waamini wajenge utamaduni na mazoea kunawa mikono kwa sabuni pamoja na maji yanayotiririka kila wakati, pamoja na kutumia vitakasa mikono. Kutokugusa mdomo, pua na macho kwa mikono, kukohoa katika kitambaa safi na kujikinga na kiwio cha mkono. Kuvaa barakoa hasa waamini wanapokuwa na watu na kwenye maeneo ya umma. Watu wajenge utamaduni wa kukaa umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu na kuachana na tabia ya kukumbatiana, kubusiana, kushikana mikono na kutoshirikiana vyombo wakati wa kula na kunywa.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujielimisha kuhusu homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona kutoka kwenye vyanzo sahihi. Huu ni mwaliko wa kushinda hofu kwa kufuata maelekezo ya wataalamu na kuepuka vyanzo potofu. Waamini waendelee kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu, wajenge utamaduni wa kuwajali wengine sanjari na kuonesha upendo wa dhati kwa wagonjwa. Wakati huu wa patashika nguo kuchanika, ni kawaida watu kuwa na masikitiko, kuchanganyikiwa na kuwa na msongo wa mawazo. Kumbe kuongea na ndugu jamaa na marafiki kutasaidia sana. Jikinge na wakinge na wengine.
Tunakusihi, tunasali sana, E Bwana, sikia sala zetu. Tunaungama tumekosa, Mungu Mwenyezi, tazama, tunakulilia, tusikilize. Tunakufa tunakwisha, E Mungu, E Bwana, tunateketea wote. Dunia imesimama, jamani, hili linazidi tena latisha. E Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya. Watu wengi wengi sana wanakufa bila ya hatia, inasikitisha. Nasi wengine roho juu, hatujui tutaishi vipi maisha yetu. Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi wako. Tunakuomba E Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi